Subscribe Mwananchi Digital.
Ikiwa ni siku ya 7 leo ya mwezi wa 5 mwaka 2020, mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi. Karibu nikupe nafasi ya kuzifahamu taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zetu za magazeti. Kama kawaida niko na gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen, lakini pia gazeti Mwanaspoti. Habari za michezo na burudani. Nikianza na ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, Ndugai aipa Chadema masharti mazito, ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14, lakini pia ataka wote wapimwe korona wakirejea bungeni, warudishe posho pia. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4, na kuna habari picha hapa inamuonyesha spika wa bunge anaongea kwa msisitizo fresh kabisa. Lakini kuhusiana na bajeti, Wizara ya Ulinzi yasema mpakani shwari, inaomba trilioni 2 bungeni. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Lakini kuhusiana na habari za uchumi, ni wakati wa Tanzania kuingiza na kusafisha mafuta, ni habari pia inapatikana ukurasa wa 9 upande wa gazeti Mwananchi. Iko habari kuhusiana na sakata la kumng'oa meya Ubungo limeingia sura mpya. Habari kamili ipo ukurasa wa 4. Lakini pia Sheikh Kilemile afariki dunia, akumbukwa kwa mawaidha bora kabisa. Hii pia inapatikana katika kurasa za ndani upande wa gazeti Mwananchi. Zile makala za chaguzi zilizopita, na hii ni kuelekea uchaguzi mkuu 2020 kama kawaida, zipo kwenye kurasa za gazeti Mwananchi. NCCR na wanasiasa wa upinzani walivyoibuka kabla ya mwaka 92. Makala hii ipo kurasa wa 8. Namna ya kujilinda dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya korona, hii pia ipo kwenye kurasa za ndani. Lakini mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyara za serikali, ni mbunge gani? Basi nakala yako muhimu, lakini tu nikufahamisha habari hii inatoka mkoani Shinyanga. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Niko na ukurasa wa mwisho pia, habari za michezo na burudani gazeti Mwananchi. Kocha anasema Sapong ndiye tiba ufungaji Yanga, imeandikwa hivyo. Lakini Mwakingwe azungumza jambo kwa Morrison pamoja na Luis. Lakini pia Kotos hataki kina Messi wapewe ubingwa. Nimekamilisha na ukurasa wa mwisho gazeti Mwananchi. Niko na gazeti The Citizen, habari za Kiingereza. Kuna habari picha hapa inamuonyesha waziri wa afya akipokea hundi, mfano wa hundi ya fedha ya bilioni 1 na milioni 100. Acha kabisa ni namna gani ya kuendelea kusupport mapambano dhidi ya vita hii tulionayo sasa hivi ya COVID-19 ama virusi vya corona. Hiyo ndo habari kubwa katika ukurasa wa kwanza upande wa gazeti The Citizen. Lakini pia kuna namna gani ya kuendelea kujilinda ama kujikinga na maambukizi haya, hii pia haijaachwa upande wa gazeti The Citizen, habari za Kiingereza. Niko na habari za michezo na burudani gazeti Mwanaspoti. Wachezaji Yanga watema mikwara. Papi aonyesha vidole viwili ni nini? Nakala yako muhimu kwa sababu hii ipo ukurasa wa pili pia. Lakini kuhusiana na masumbwi, Mike Tyson arudi kivingine, Joshua na Fury mtegoni. Lakini mtihani Simba na Yanga uko hapa, ukurasa wa pili unakutana na huo mtihani. Msikie Klopp kuhusu Mbappe pamoja na Sancho, kazungumza nini? Basi nakala yako muhimu. Lakini kumbe siri ya Kagere iko Taifa. Jeuri ya Mnyarwanda huyo inaongezeka hasa anapokuwa uwanjani. Habari kamili ipo ukurasa wa 3, utakutana kama ni uwanjani kweli ama wapi. Nakala yako muhimu. Lakini ukurasa wa mwisho kabisa gazeti Mwanaspoti, nikianza na tetesi za mastaa majuu, United na Chelsea waingilia kati dili la Timo, lakini pia Mbappe ni shida. Shida gani? Nakala yako muhimu, kwa sababu idadi ya mabao aliyofunga Mbappe katika kikosi cha PSG tangu atue klabuni hapo mwaka 2017 ni magoli 90. Mimi ni Innocent Mashauri na hizi ilikuwa ni taarifa kutoka kurasa za awali na za mwisho upande wa magazeti yetu. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.